Tena.
Amen.
Amen. Sasa hapa vitu visivyoonekana vina siri kubwa sana, tena vina faida kubwa sana katika ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa roho. Zipo siri ndani ya visivyoonekana, zipo siri ndani ya vitu visivyoonekana. Andika hivi: siri zilizoko ndani au siri zilizomo ndani ya visivyoonekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya siri zilizomo ndani ya visivyoonekana. Visivyoonekana tunaweza tukasema kwamba ni imani katika ulimwengu wa roho, au ni nguvu ya Mungu katika ulimwengu wa roho inayotupa uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Namba moja, visivyoonekana vimebeba nguvu na uponyaji. Visivyoonekana vimebeba nguvu na uponyaji. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 hata ule wa 7. Namba moja, visivyoonekana vimebeba nguvu na uponyaji. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 hata ule wa 7. Neno la Mungu inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakiwa pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu ya kukupa, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Katika mazingira ya kawaida, hili neno lilitazamiwa katika vitu vinavyoonekana. Huyu ombaomba alikuwa amebezi sana kupewa labda fedha, dhahabu, labda vyakula hivyo. Yaani concern yake kubwa ilikuwa ni kupokea vitu vya kawaida katika ulimwengu wa kawaida. Lakini Petro na Yohana wakaenda katika ulimwengu wa kiroho zaidi, kwamba wao hawana fedha wala dhahabu, lakini walichokuwa nacho wao kilikuwa katika roho. Yaani walikuwa wana nguvu za Mungu. Wakasema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Tukasema kwamba ipo nguvu ambayo inafanya ndani ya mtu kupitia Mungu Ili iweze kudhihirika katika ulimwengu wa kawaida. Lakini sosi kubwa sana huwa ni kupitia vitu visivyoonekana au imani. Katika neno hili, huyu mtu alikuwa amekaa pale miaka mingi. Biblia inasema kwamba toka tumboni mwa mamaye alikuwa ni kiwete. Bwana asifiwe. Ya, tukisema kwamba alikuwa na miaka labda 20 na ina maana kwamba alikuwa anakaa pale hekaluni miaka zaidi ya 20 akiombaomba ili apate kula na kuendelea kuishi. Sasa pale ilikuwa ni katika hekalu, katika kanisa, lakini hapa mtu hata mmoja aliyekuwa ana upako wa kiroho kama Petro na Yohana ili aweze kumfungua. Lakini baada ya siku nyingi akaonekana mtu ambaye alikuwa yuko rohoni sana, yani ambacho hakionekani katika hali ya kawaida. Bahati mbaya sana, Petro hakuwa na fedha, hakuwa na dhahabu, hakuwa na sabuni ya kumpa, hakuwa chochote kuweza kumpatia yule kiwete, isipokuwa tu alikuwa ana nguvu ya Mungu ndani yake. Nimesema kwamba siri namba moja ndani ya visivyoonekana vimebeba nguvu na uponyaji. Kisichoonekana kilichokuwa ndani ya Petro na Yohana kilimfanya yule kiwete akaweza kuinuka na kusimama na kuweza kusonga mbele. Hata wale watu waliokuwa katika lile hekalu wakaanza kumshangaa, lakini ni nguvu ya watu wawili au nguvu ya mtu mmoja kupitia jina la Yesu Kristo, na yule mtu vifundo vyake vya nini mguu vikatiwa nguvu na akaweza kusimama na kusonga mbele. Vitu visivyoonekana au visivyoonekana vimebeba nguvu ya uponyaji. Bwana asifiwe.